Karibu katika kipindi cha Saa ya Ushindi na Kufunguliwa, kipindi kinacholetwa kwenu na mtumishi wa Mungu Askofu Florian Josephat Katunzi wa kanisa la Christos Assemblies of God lililoko jijini Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, Mtoni Kijichi. Sasa kaa tayari upata nafasi ya kumsikiliza mtumishi wa Mungu Askofu Florian Josephat Katunzi. Karibu.
Haiwezekani, neno ni la Mungu. Neno la Mungu halitapingwa na wewe. Neno la Mungu halitapita bure.
Na kusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Somo letu linaitwa Shinda Kushindwa kwa kuomba kibali cha kimungu kiwe pamoja na wewe. Kitabu cha Warumi sura ya 15 mstari ule wa 30 hadi wa 33. Ndugu zangu, nawasihi kwa Bwana wetu Yesu Kristo na kwa upendo wa Roho, jitahidini pamoja nami katika maombi yenu kwa ajili yangu mbele za Mungu, kwamba niokolewe na wale wasioamini katika Uyahudi. Na tena huduma yangu nilionayo huko Yerusalemu ikubalike kwa watakatifu, ipate kufika kwenu kwa furaha kama apendavyo Mungu, nipate kupumzika pamoja nami. Mungu wa amani awe pamoja nanyi nyote. Amina. Lengo la somo letu, kuna malengo mawili. Lengo la kwanza, andika: upate kukubalika wewe utokapo na uingiapo kwa msaada wa Yesu Kristo. Wewe binafsi utokapo na uingiapo kwa msaada wa Yesu Kristo. Lengo la pili, uchumi wako, kazi zako za mikono ama huduma vipate kukubalika mbele za watu walioko nje yako. Uchumi wako, kazi zako za mikono, huduma yako vipate kukubalika mbele za watu walioko nje. Ukirudi katika Biblia tulikosoma kitabu cha Warumi, mtumishi wa Mungu Paulo anasema, ndugu zangu na wasihi kwa upendo wa Roho, jitahidi pamoja nami katika maombi. Kwa mtumishi wa Mungu anaomba maombi, lakini lazima maombi yanapokuwepo ujue ajenda ya hayo maombi. Haya maombi yalilenga nini? Jambo la kwanza alisema, naomba mniombee niokolewe na watu wasioamini kule Uyahudi. Lakini lengo la pili anasema, huduma yangu niliyo nayo huko Yerusalemu ikubalike. Kwa nini? Kwa watakatifu. Unaweza ukawa na huduma lakini haikubaliki kwa watu. Unaweza ukawa na kitu kizuri lakini akikubaliki kwa watu. Kwa hiyo shinda kushindwa kwa kuomba ukubalike na huduma yako ikubalike. Narudia sentensi ya msingi. Unaweza ukawa na kitu cha maana, huduma, una karama, una kipawa, una biashara, una kazi ya maana, una uwezo wa kufanya kitu fulani, lakini ukubaliki. Sasa kama haukubaliki, hauna maana, haukubaliki, ya kupasa ushinde kushindwa hiyo hali ya kutokukubalika kwa kuomba kibali cha kimungu. Kwa sije ukasema mimi sikubaliki basi, ukajikatia tamaa ukasubiri ufe. Leo somo hili linataka utoke kwenye hali ya kutokubalika uingie kwenye hali ya kukubalika. Kwa katika somo hili tutapitia mikakati kama minne itakayokusaidia kupata kibali cha kimungu ili upate kunufaika nacho kiroho na kiuchumi. Kuna mikakati minne itakayokusaidia kupata kibali cha kimungu, Kutembea na kibali cha kimungu, kutunza kibali cha kimungu ili upate kunufaika nacho kiroho na kiuchumi. Ili ushinde kushindwa, tenga muda wa kuomba kibali cha kimungu kwa ajili yako, kwa ajili ya watoto wako na kwa ajili ya mali zako ama uchumi. Kitabu cha Ezra sura ya 8 mstari wa 21 hadi 23. Ndipo nikaamuru kufunga hapo penye mto wa Ahava, ili tupate kujinyenyekeza mbele za Mungu na kutafuta kwake njia iliyonyooka kwa ajili yetu sisi wenyewe, kwa ajili ya watoto wetu na kwa ajili ya mali yetu yote. Maana niliona haya kumwomba mfalme kikosi cha askari na wapanda farasi ili kutusaidia juu ya adui njiani, kwa maana tulikuwa tumesema na mfalme tukinena, mkono wa Mungu u juu ya watu wote wamtafutao kuwatendea mema, bali uweza wake na ghadhabu yake ni kinyume cha wote wamchukiao. Basi tukafunga tukamsihi Mungu wetu kwa ajili ya hayo, naye akatutakabari. Kwa mahali hapa tunaona watumishi wa Mungu wakina Ezra, kipindi hiki wanatoka uhamishoni Babeli, walipokaa miaka 70 wanarejea katika nchi yao. Kwa tunaona mahali hapa wanatenga muda wa kufunga na kuomba. Kwa ajili ya nini? Anasema tunafunga na kuomba. Jambo la kwanza, Mungu atufungulie njia iliyonyooka. Maana yake tukubariki tunakokwenda kuingia. Wanafunga, wanaomba. Kwa hiyo shinda kushindwa kwa kutenga muda wa kufunga na kuomba ili Mungu apate kukufungulia mlango wa kibali. Kibali kina nguvu ndani mwake ya kukutoa mahali fulani kukupeleka mahali fulani, na kukupeleka mahali ambako kusudi la Mungu linataka uwepo. Ukisoma Mambo ya Nyakati wa Kwanza 16:11, Bwana anasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Kwa kibali ndani mwake kina nguvu ambayo lazima uiombe, hata kama una mali, hata kama una uwezo, hata kama una jeshi. Hawa waliomba, si kwamba walikuwa wanaomba hela, walikuwa wanaomba njia ifunguke. Biblia inasema si wengi walioshinda kwa sababu walikuwa wanapiga mbio. Kwa usije ukafikiria uwezo ulio nao bila msaada wa Mungu utashinda. Omba nguvu ya kibali ikutoe ulipo, ikupeleke ambako Mungu anakusudia uwepo. Kibali cha kimungu kinafatana na mtu aliyekibeba, kina nguvu ndani mwake. Ni pointi hiyo. Kwa huwezi kupata nguvu ya kimungu kama ukipoteza kibali. Kwa kibali cha kimungu kiomba kinaambatana na nguvu ya kukusaidia kukupeleka kwenye kusudi la Mungu. Pointi namba 2, kibali cha kimungu kinafatana na mtu aliyekibeba ili kimpeleke kwenye kusudi la Mungu. Kwa hiyo kibali cha kimungu kinamtoa mtu wa Mungu kwenye kila kizuiacho. Ukiomba kibali cha kimungu kinakutoa kwenye mazuio ya kiroho, mazuio ya kiuchumi, mazuio ya kimazingira, mazuio ya kikazi, mazuio ya kihuduma, kinakupeleka ambako Mungu anataka uwepo. Kitabu cha Esther sura ya 4 ule mstari wa 16 unaona Wayahudi wanafunga na kuomba siku tatu. Waliomba nini? Waliomba kibali. Twende Esther 4:16. Unaweza ukasoma kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 16. Kwa sababu ya muda sisi tunakwenda 16. Uende ukawakusanye Wayahudi wote waliopo hapa Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, Msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku na mchana, nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile. Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, nami nikiangamia na niangamie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mahali hapa tunaona mtu wa Mungu anakwenda anaomba, anasema twende tuombe. Wanaomba nini? Kibali. Kibali hicho alipokiomba, Esta sura ya 5 utakiona mstari wa kwanza hadi ule wa 8. Ikiwa nimepata kibali machoni pako, machoni pa mfalme, na mfalme akiona vema kunipa niombalo na kunifanyia haja yangu. Bwana asifiwe. Esta anaomba kibali. Mstari wa kwanza, Esta 5:1 hadi 8. Anavaa mavazi yake, mavazi ya kifalme, mavazi ya kimalikia. Akasimama katika ua wa ndani wa nyumba ya mfalme kuelekea mfalme, naye mfalme akaketi juu ya kiti chake cha enzi katika nyumba ya mfalme kuelekea mlango wa nyumba. Mstari wa 2. Ikawa mfalme alipomuona malkia amesimama uani, naye akapata kibali. Sijui kama unalisoma hilo neno. Huyu ni mke wake. Kwa lugha nyingine, huyu jamaa alioa, baadaye kibali katika ndoa yake kikafa. Kwa ukisoma Esta sura ya 4, unaona Esta analalamika, anasema mume wangu hajarudi yapata siku 30, sijaonana naye, kwa nataka niende kwa mfalme. Lakini mnafahamu bila kibali huyu mtu ataniua. Lakini hapa tunachojifunza ni kuomba kibali. Kinaweza kawa ni kibali kwenye ndoa yako, kinaweza kawa ni kibali kwenye familia yako, kinaweza kibali kwenye jamii yako, lakini kibali kiombwe. Kwa hapa tunaona Esta anakwenda akapata kibali kwa mfalme. Maana yake ile nguvu ya kibali ikamfanya mfalme aongee maneno ya ahadi. Nasema Esta karibia akaigusa fimbo ya mfalme. Mfalme akamwambia Malkia Esta, unataka nini? Nayo nini haja gani ulionayo? Utapewa hata nusu ya ufalme. Bwana asifiwe. Lakini mstari wa 8 Esta anasema kama nimepata kibali machoni pako mfalme. Kwa Esta ana realize, anatambua kwamba amepata kibali. Kwa kibali cha kimungu kinafatana na mtu aliyekibeba. Kwa hapa Esta alibeba kibali, anasimama mbele ya mfalme anakubalika. Ukibeba kibali utakubalika kwa wakuu. Ukibeba kibali utakubalika kwa wale unaowaendea. Ukibeba kibali utakubalika kwa wateja wako. Ukibeba kibali utakubalika kwa wale unaowahudumia. Sasa bahati mbaya wengi tunakwenda hatuna kibali. Unafika watu wanakukataa, unasema hawa mashetani. Hamna shetani pale. Hujamuomba mwenye kibali akupe kibali. Kwa hapa tunaona anakubalika. Kwa kibali kinaambatana na mtu. Kwa mama kwenye ibada ya leo uambatane na kibali. Kwa naona Wayahudi walipoomba, Bwana aliwaondoa kwenye zuio la kufa. Andika hivi. Wayahudi walipoomba kibali, Bwana aliwaondolea zuio la kufa ambalo liliwekwa Esta sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 13, zuio likaondoka. Yule yule ambaye alitakiwa awaue, yule yule aliyesaini kibali akawakubali. Kwa wale waliokuwekea mazuio watayaondoa. Kwa wakati mwingine unashindana na mifumo na watu walioko mbele yako, si kwa sababu nyingine, huna kibali. Kwa leo tunaposimama mbele za Bwana, lazima tuombe kibali tukubalike. Kila wilaya takapokwenda tukubalike. Kila kijiji takapokwenda tukubalike. Kila mkoa takapokwenda tukubalike. Kila takapokusudia kwenda kufanya kazi ya Mungu, tunaomba tukubalike kwa watakatifu walioko huko. Mkakati namba 2, shinda kushindwa kwa kuomba kibali cha kimungu ili kikufikishe kwenye nafasi ambayo Mungu alikusudia ufike. Sasa haujafika, Na wewe hujui nitafikaje. Kwa kama hujui kwenye kiwango hiki cha utajiri, kwenye kiwango hiki cha cheo, kwenye kiwango hiki cha nafasi, natamani nifike lakini sijafika, na hujui utafikaje, omba kibali. Kitabu cha Esther sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 12. Usiku ule mfalme akupata usingizi, akaamuru kiletwe kitabu cha maandiko ya taarifa, naye ikasomwa. Imeandikwa kwamba Mordekai aliwachongea Bigathana na Teresi, wasimamizi wawili wa mfalme, katika hao waliolinda mlango, waliotaka kumtia mikono mfalme Ahasuero. Mfalme akauliza, ni heshima gani au jaa gani? Jaa manake baya. Mordekai alifanyiwa kwa ajili ya hayo? Wakamwambia hakuna alichofanyiziwa. Twende mstari wa 10. Basi mfalme akamwambia Hamani, hima, twaa mavazi na farasi kama ulivyosema, ukamfanyizie hivyo Mordekai Myahudi, akatie mlangoni pa mfalme, lisipungue neno lolote katika hayo uliyosema. Ndipo Hamani alipoyatwaa mavazi na farasi akamvika Mordekai yale mavazi, akamkaribisha juu ya farasi kupita njia kuu ya mjini, akapiga mbiu mbele yake. Hivyo ndivyo alifanyiziwa mtu yule ambaye mfalme apenda kumheshimu. Kwa wale ambao sio wasomaji ama ulisoma ukasahau, hapa tunamuona mtu wa Mungu anaitwa Mordekai. Mordekai ni mjomba wake Esther, malkia, mke wa Ahasuero. Kumbuka hawa ni Wayahudi wako wa mishori Babeli. Esther akaolewa na mfalme Ahasuero. Wayahudi wakadhani watapata kibali. Lakini ukisoma Esther sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 13, Wayahudi walipoteza kibali, ukaandikwa waraka wa kuwaua. Kwa anayewaua ni mfalme, ndiye ameandika. Akamwambia Hamani jemedari wake, tangaza tarehe 13 mwezi wa 12, Wayahudi wote waangamizwe, Wayahudi wote wafishwe, Wayahudi wote wauawe. Haleluya. Kwa Wayahudi hawa wakavaa magunia. Esther 4 mstari wa kwanza hadi wa 16, wakaomba. Waliomba nini? Kibali. Kwa sababu walijua Esther akikubalika kwenye nafasi yake ya umalikia, wao hawataangamia. Kibali juu ya Esther, akubalike kwenye nafasi yake ya umalikia, apate kusikilizwa kwenye nafasi yake ya umalikia, apate kuheshimika kinafasi. Kwa Malkia Esther aliolewa lakini hakuwa na nafasi. Kwa matokeo yake akapoteza. Kwa Mkristo unapompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, jambo la kwanza anakutengenezea nafasi. Yohana 1:12, unakuwa mwana. Kwa uokovu ulio nao ni nafasi. Wote waliompokea wamefanyika kuwa wana wa Mungu. Wana wa Mungu ni nafasi. Kwa unapoongelea kibali kitakachokuweka kwenye nafasi, nina maana kabisa wokovu ni nafasi. Je, kila aliyeokoka ana heshima kwenye nafasi yake? Je, nafasi ya wokovu imekufungulia kibali cha namna gani? Kwa unaweza ukawa umeokoka na unasota. Esther alikuwa ni malkia, anasota. Mordekai alikuwa mjomba wa malkia, anasota. Hakupata kibali. Kuolewa ni jambo lingine na kukubalika ni jambo lingine. Kawaulize wanandoa wengi wanalia. Kwa wakati mwingine unalia, unafikiri mwenzako kabadilika, kumbe kibali kimeisha, kime expire. Ulikuwa na kibali cha uchumba, hukuwa na kibali cha ndoa. Ukaolewa kama mchumba, sasa umekuwa mke, kibali kimeondoka. Kwa kuna kibali cha uchumba kinaweza kukupeleka mpaka kwenye nafasi ya ndoa. Ukiingia kwenye ndoa, omba kibali kwenye nafasi ya ndoa. Anayenielewa aseme amina. Unaweza kupata kibali kwa dada, kwa kaka fulani, kikakupeleka mpaka kwenye ndoa. Ukishaingia ndani ya ndoa, omba kibali cha kuishi Kukaa ndani ya ndoa kuna kibali cha kimungu, na kibali hicho kinaambatana na upako wa tofauti. Lakini sasa ukifika huko wewe unapiga kelele, mume wangu kabadilika, mke wangu kabadilika, mimi namwacha, uelewi. Umeomba kazi, umepata kibali, ukaitwa kwenye interview. Baadaye ukapata kazi, kazi ikakupeleka kwenye nafasi. Omba kibali cha kimungu kwenye nafasi uliyopewa, sio ya kwenye interview. Unaweza ukaingia kwenye mfumo, kwenye interview umefanya vizuri, kwenye kazi ukavuruga. Kwa nini? Nafasi. Kwa kila eneo utakaloliendea lina nafasi yake. Kwa Mordekai anashangaa, tunauawaje wakati mtoto wetu ni malkia? Kibali. Kibali kikiondoka unapigwa mazuio. Kibali kikiwepo mazuio yanaondoka. Changamoto unazopitia zilio nyingi zinatokana na wewe kutokujua cha kufanya kwenye nafasi ulionayo. Omba kibali. Kwa hapa tunamuona Mordekai anapata kibali kwa mfalme, lakini miaka yote amekaa getini, anafungua geti, faili lake limefichwa, habari zake hazisikiki. Na Hamani kashaandaa mti wa kumtundika, anasema tutaziona habari zake kama zitasikika. Maana yake Hamani alikifunga na kukifisha kibali cha Mordekai. Kwa unaona kwenye ndoa ya Esther aliyekuwa anasikilizwa ni Hamani. Kwenye utawala mfalme Ahasuero alikuwa anamsikiliza Hamani. Kwa Hamani akavuma, wakina Mordekai wakasinyaa. Baba, mama ulioko hapa, inawezekana kuna watu wanavuma mbele yako. Nataka nikwambie hutawaona tena wanavuma mbele yako. Hamani huyu akabeba kibali cha kifalme wakati sio mfalme. Wale wanaostahili wakatupwa nje. Lakini Wayahudi walipoomba, Esther akakubalika, na hapa tunamuona Mordekai anakubalika. Lakini miaka mingapi ameteseka? Miaka mingapi amedharauliwa mpaka mti unaandaliwa kumnyonga bila kosa? Alikosa kibali. Na mfalme anaelewa kwamba Mordekai anayenyongwa ndiye aliyempa mke. Lakini anasema anko wanyongwe. Wapendwa wana wa Mungu, tukiomba kibali kitatufungulia mlango wa kuketi kwenye nafasi, wa kuishi kwenye nafasi zetu kwa heshima inayostahili. Mfalme anauliza, amefanyiwa huyu heshima gani? Kwa unaweza ukawa kwenye nafasi fulani lakini uheshimiki. Omba kibali kikufungulie heshima. Kibali kitakufungulia mlango. Utapewa nafasi ambayo imebeba kusudi la Mungu. Kwa Mordekai anatolewa getini, anaenda kupewa nafasi. Twende Mwanzo 41 37 mpaka 41. Neno hilo likawa jema machoni pa Farao na machoni pa watumwa wake wote. Farao akawaambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha hayo yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe. Basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu, na neno lako watu wangu watatawaliwa. Katika kiti cha enzi tu nitakuwa mkuu kuliko wewe. Sema amina. Tunaona kibali cha kimungu kinamfungulia kinafasi Yusuf. Anakubalika kinafasi. Kwa usije ukakimbilia uwaziri mkuu. Uwaziri mkuu ni nafasi. Lakini nafasi hii Yusufu aliipataje? Aliipata kwa kibali. Mungu alimpa Yusufu kibali ili apate nafasi itakayowafungulia mlango wana wa Israeli kuingia Misri. Zaburi 105 mstari wa 17 hadi 24. Biblia inasema Mungu alimpeleka Yusufu mbele yao. Kwa Yusufu kibiblia ni nafasi.
Zaburi 105 mstari wa 17 hadi wa 24. Yusufu ni nafasi ya kiagano ambayo Mungu aliagana na Ibrahim Mwanzo 15. Bwana anamwambia uzao wako utakwenda katika nchi isiyo yake, watakaa huko miaka 400. Yusufu ni nafasi. Kwa Bwana anamtumia mtu aliye na nafasi ndani. Unaweza usielewe hiyo lugha. Kaeni ndani mwangu na mimi ndani mwenu. Kwa hiyo wewe ni nafasi ya Mungu kukaa. Yohana 15 mstari wa kwanza hadi wa 6, wewe ni nafasi. Kwa Biblia inasema sisi ni hekalu la Mungu kwa sababu Roho wa Mungu anakaa ndani mwetu. Kwa hiyo sisi ni nafasi ya Roho wa Mungu kukaa ndani mwetu. Kaeni ndani mwangu. Kwa Yusufu ni nafasi ambayo Bwana aliiandaa, Zaburi 105 17 hadi 24, ili wana wa Israeli wapate nafasi ya kwenda katika nchi isiyo yao. Kwa hiyo hiyo nafasi lazima iambatane na kibali cha kimungu. Kwa kama Mungu alikusudia wewe uwe nafasi ya kuwainua ndugu zako, jiandae, utakubalika kwa kila mtu ndani ya ukoo wako, ndani ya familia yako, kwa sababu wewe ni nafasi. Kwa wewe ukijitambua kwamba ni nafasi, utajiombea kibali ili ukae na Mungu kwenye hiyo nafasi. Ukienda peke yako hutafika, ukienda na Mungu, Mungu ataonekana. Yusufu ni nafasi. Ukisoma Mwanzo 39 mstari wa kwanza hadi wa 6, unaona Yusufu kila alipokwenda alipata kibali. Nyumbani kwa Potifa, Yusufu anawekwa, anapewa nafasi ya kuwa project manager. Alikwenda kama mfanyakazi wa kawaida, lakini Biblia inasema yule bwana wake alipoona amebarikiwa kupitia Yusufu, akamwambia kuanzia leo mali zote ziko chini yako. Kibali. Kibali cha kimungu kinauketisha kwenye nafasi unayostahili kuketi. Mwanzo 39 mstari wa 21 hadi wa 23. Yusuf akiwa ndani ya gereza anapata nafasi ya kuwa nyampara. Kwa Yusufu unamuona kila alipokwenda kibali kilimfungulia nafasi. Na jioni ya leo kila utakapokwenda kibali kikupe nafasi, kikupe nafasi. Kila utakapokwenda ukubarike, kila utakapoingia upewe nafasi. Nami naiachilia nafasi ya kimungu ikutambulishe mbele ya wakuu, ikutambulishe utokapoingiapo. Pokea nafasi kwa jina la Yesu. Kwa hiyo usikae kwenye nafasi, andika, bila kuomba kibali cha kimungu. Usikae kwenye nafasi yoyote iwaye yote, iwe ni ya biashara, iwe ni ya kikazi, iwe ni ya kihuduma, bila kuomba kibali cha kimungu. Si kila aliyekaa kwenye nafasi alifanikiwa. Usikae kwenye nafasi bila kuomba kibali cha kimungu, ili kiwe pamoja na wewe kwenye hiyo nafasi, iwe kazini, kwa hiyo nafasi kwenye huduma, kwenye hiyo nafasi kwenye biashara, kwenye hiyo nafasi kwenye kampuni yako ama wizara. Usikae pale kwa ubabe, kwa sababu kitu chochote unachokiona kina ulimwengu wa roho. Hiyo nafasi unayoiomba ina ulimwengu wa roho wake. Kwa kuna watu walienda kwenye nafasi wakafia kwenye nafasi. Ufunuo sura ya 2 mstari ule wa 13 anasema, napajua ukaapo nafasi, ndipo penye kiti cha enzi cha shetani nafasi, nayo walishika sana jina langu. Anashika sana jina la Mungu kwenye kiti cha nani? Cha shetani. Anasema nawe walishika sana jina langu, wala hukuikana imani yangu, hata katika siku za Antipa shahidi wangu mwaminifu wangu, aliyeuawa, aliyeuawa, aliyeuawa kati yenu hapo akaapo shetani. Usikae kwenye nafasi bila kibali, bila kuomba kibali cha kukaa. Antipa, askofu huyu wa kanisa la Pergamo, kapata nafasi kanisa, kapata nafasi ya kujenga kanisa katika mji wa Pergamo.
Lakini ule mji kwa historia ni mji wa miungu. Watu wa makafara, watu wa matambiko, umepata kiwanja katikati yao unaweka kanisa. Wakamwacha akalijenga, wakamwacha kanisa likawekwa, wakasema ndani ya kanisa tunaweka kiti. Kanisa ni la Bwana, lakini waliolijenga hawajaweka kiti cha Bwana. Matokeo yake mashetani yameweka kiti. Kilichotokea ni nini? Ukaa kwenye nafasi, hakuna maana Mungu amekaa na wewe. Usijiketishe, omba Mungu akuketishe. Uniombe nami nitakupa. Zaburi 2:8. Nami nitakupa mataifa, nami nitakupa falme ziwe miliki yako. Unapewa kumiliki, unapewa kutiisha watu wa mataifa na mifumo yao kwa sababu umeomba. Unapewa nafasi, unakaa, unasema haleluya, Bwana yuko pamoja nami. Fanya maombi ya mzunguko tu. Zaburi 2:8 iandike, uniombe nami nitakupa nini? Mataifa kuwa miliki yako. Waturutumbi na wachawi unawamiliki wewe kwa sababu una nguvu ya Mungu. Ile ni mifumo inayotenda kazi. Lakini kuna watu wa Mungu tumepata nafasi tukabweteka. Kasome Danieli sura ya 2. Danieli anatakiwa kuuawa pamoja na wenye hekima wa Babeli kwa sababu alipopata nafasi hakuomba kibali cha kukaa kwenye nafasi, akafananishwa na waganga na wachawi. Danieli sura ya 2, andika unayeandika, kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 49, kwa msomaji atasoma. Mstari wa 14. Ndipo Danieli kwa busara na hadhari akamjibu Arioko akida walinzi wa mfalme, aliyekuwa ametoka kuwaua wenye hekima wa Babeli. Alijibu akamwambia Arioko akida walinzi wa mfalme, mbona amri ya mfalme ina ukali namna hii? Ndipo Arioko akamwambia Danieli habari ya ile. Basi Danieli akaingia kwa mfalme ampe muda, kisha yeye atamuonyesha mfalme tafsiri yake. Bwana asifiwe. Lakini hapa ninachokitaka kuonyesha, Danieli akiwa miongoni mwa wenye hekima kapata nafasi. Danieli sura ya kwanza, hakuomba kibali cha kimungu kimweke kwenye hadhi ya heshima ya kimungu, akawa sawasawa na waganga na wachawi. Kwa hapa anatakiwa kuuawa pamoja na waganga, ni grupu la watumishi waganga. Lakini hapa alipoomba kulitokea nini? Mstari wa 46. Ndipo Nebukadneza mfalme akaanguka kifudifudi, akamsujudia Danieli, akatoa amri Danieli, akatoa wamtolee Danieli sadaka na uvumba. Mfalme akajibu akamwambia Danieli, hakika Mungu wenu ndiye Mungu wa miungu na Bwana wa wafalme, awezaye kufumbua siri, kwa kuwa wewe uliweza kufumbua siri hii. 48, sikia. Basi mfalme akamtukuza Danieli, akampa zawadi kubwa nyingi sana, akamfanya kuwa mkubwa juu ya uliwali wote wa Babeli na kuwa liwali mkuu wa wote wenye hekima wa Babeli. Bwana asifiwe. Kwa Danieli akawa mkuu. Kwa waganga, wachawi, viongozi wote waliwekwa chini yake. Twende Danieli sura ya 5 mstari wa 11. Yuko mtu katika ufalme wako ambaye roho wa miungu watakatifu inakaa ndani yake, nafasi. Na katika siku za baba yako nuru na ufahamu na hekima zilionekana ndani yake. Na mfalme Nebukadneza baba yako, naam mfalme baba yako, akamfanya kuwa mkuu wa waganga na wachawi na Wakalidayo na wanajimu, kwa kuwa roho njema kupita kiasi na maarifa na ufahamu na uwezo wa kufasiri ndoto na kufunua maneno ya fumbo na kuyafungua mafundo zilionekana ndani ya huyo ambaye mfalme alimuita Belshaza, basi aitwe Danieli, naye atamuonyesha mfalme tafsiri. Sema amina. Kwa hapa ninachotaka kuonyesha na kuonyesha nafasi inaweza kukuheshimisha ama kukudharaulisha. Kwa ukiomba kibali cha kimungu, heshima ya kimungu, maarifa ya kimungu, hekima ya kimungu itakufunika kuliko wategemea ndumba wote.
Oh, ndugu yangu, rafiki yangu, usikae kwenye nafasi iwayo yote kwa mazoea. Daniel karibu angamie, Mordekai karibu angamie, Esther karibu angamie. Walipopata nafasi wakala mapochopocho. Kwa ni lazima wana wa Mungu muelewe, tumepoteza watu wetu kwa sababu wanakaa kwenye maofisi hawana protection. Hapo hapo tu. Wenzetu hawakai kwenye kiti. Daniel hapo unamuona Nebukadneza ili amketishe kwenye nafasi ya wakuu wa waganga na wachawi, anatoa sadaka kwanza. Sadaka iliyokuwa inatolewa hapa kwenye madhabahu ya kifalme ilikuwa ni sadaka kwa ajili ya Mungu wa Danieli atawale mifumo yote ya Babeli, kuanzia waganga, wanajimu, wachawi walikamatwa kwenye sadaka ya kifalme iliyotolewa hapa na mfalme Nebukadneza. Danieli 2:46. Ndipo Nebukadneza mfalme akaanguka kifudifudi, akamsujudia Danieli, maana yake Mungu wa Danieli, akatoa amri. Kumbuka Nebukadneza ni mpagani. Kwa hiyo yeye hajui kitu kingine, anamjua Danieli anayemuona. Ndio maana nimesema Yusufu ni nafasi, Danieli ni nafasi. Kwa hapa Nebukadneza kama mkuu wa nchi hawezi kupiga magoti mbele ya mtu wa kawaida. Aliona kuna kitu cha tofauti kimo ndani ya Danieli, akajua humu kuna Mungu, akashuka chini akasujudu. Maana yake mfalme akiabudu na watu wake wameabudu. Mfalme akiabudu miungu na watu wake wanaabudu miungu. Mfalme ni mtu, ufalme ni kiti, ni nafasi. Kwa ndio maana ni lazima kuombea viongozi wetu wasiwe waabudu miungu, wawe waabudu Mungu. Kwa mfalme akamsujudia Danieli, akatoa amri wamtolee Danieli sadaka na uvumba. Sadaka ya nini? Kwa Mungu anapewa sadaka, na anayetoa sadaka ni mfalme Nebukadneza. Sadaka ilipokwisha kutolewa, ndipo Danieli akawekwa kuwa mkuu wa waganga na wachawi, kwa sababu nafasi hiyo huwezi kuipata bila kuweka sadaka. Hakuna cheo chochote, hakuna nafasi yoyote, hakuna kitu chochote, hakuna kiti chochote utakaa bila sadaka. Kwa mfalme Nebukadneza akamfanya Danieli kuwa mkuu wa waganga, kuwa mkuu wa wachawi, kuwa mkuu wa Wakaldayo, kuwa mkuu wa wanajimu, kuwa mkuu wa wapiga ramli, kwa sababu ndani mwake alimuona Mungu aliye hai. Kila goti lazima lipigwe. Unanielewa my friend? Kwa hapa unaona kiti kinaambatana na kitu cha Mungu. Mkakati wa tatu tunakabilia. Andika namba 3. Shinda kushindwa kwa kuomba kibali cha kimungu kiambatane na nguvu za kiuchumi. Kibali cha kimungu kiambatane na nguvu za kiuchumi kwa ajili yako na kwa ajili ya watoto wako. Usikae kwenye nafasi wakati unakula vumbi. Lazima Mungu aliyekupa nafasi akupe na kibali cha uchumi kukufata wewe. Anasema nitaamuru fedha, anasema nitaamuru dhahabu, anasema nitaamuru mali zikufate wewe. Ukipata kibali cha kimungu, omba na uchumi. Uchumi upo kiroho kabla ya kuwa kimwili. Kwa lazima uchumi ukamatwe kiroho. Mwanzo 30 mstari wa 27 hadi wa 36. Tutaruka tutakwenda mstari wa 43. Yakobo akiwa kwa Labani alimtumikia Labani miaka 14 bila kuwa na mali ya aina yote. Manaka alipata kibali kwa Labani. Miaka 7 ya kwanza ni mahali ya kumuoa Raheli. Miaka 7 ya pili ni ya kumuoa Lea. Jumla miaka 14 anatumikia mahali. Kwa miaka 14 hana chochote. Ulipofika mwaka wa 16, Yakobo akamwambia Labani, sasa mzee, mimi naondoka. Labani anamwambia Yakobo, kama nimepata kibali mbele zako, kwa sababu nimetambua Mungu wako amenibariki mimi, nimepata mali kutoka kwenye mikono yako, Naomba uendelee kukaa na mimi. Yakobo akamwambia, nafasi unaonipa hii sasa, naomba tupatane. Kwa Yakobo akapatana kwenye nafasi mpya, akasema wakizaliwa wenye madoadoa na maraka maraka wawe wangu, uchumi. Mstari wa 43 Biblia inasema mtu huyu akawa na mali nyingi kwa muda wa miaka 6. Ulipofika mwaka wa 20, Yakobo anaondoka Padaramu akiwa na mali mengi. Kwa hiyo hapa ndio maana akasema shinda kushindwa kwa kuomba kibali cha kimungu kiambatane na nguvu za kiuchumi kwa ajili yako na kwa ajili ya watoto wako. Yakobo anasema nitaangalia mambo ya nyumbani mwangu lini? Nisikilize. Kuna watu wengi walifanya kazi. Kuna watu wengi waliajiriwa kwenye nafasi mbalimbali. Lakini kaangalie familia zao. Waliishi kwa mshahara, na mshahara ulipoisha na maisha yakaisha. Kwa nini? Waliomba kibali cha kukaa kwenye nafasi, lakini hawakuomba uchumi. Kwa unaweza ukawa kwenye nafasi unatumikishwa, unawaingizia watu hela, wewe huna hela. Unawaingizia watu faida, wewe huna faida. Lazima kibali kilete faida kwako. Naomba uandike maneno haya. Unaweza ukawa kwenye nafasi kweli, wanakupetipeti project manager, mkurugenzi. Usipoangalia uchumi wako na watoto wako, ikisha gonga 60 ukastaafu, hata hiyo gari ya shirika hautastaafu nayo. Wanasema tulikuwa na jembe, lakini jembe maskini. Kwa ni lazima ushinde kushindwa kwa kuomba kibali cha kimungu kilichokupa nafasi kiambatane na uchumi kwenye hiyo nafasi. Kwa sio kila nafasi utakayokaa ina uchumi. Narudia tena, sio kila nafasi utakayokaa itakuletea uchumi. Kuna waliokaa kwenye nafasi uchumi wao ukafa. Kwa wale wasomaji wa Biblia mnafahamu Daudi alipopata ufalme akakaa kwenye kiti ambacho Sauli mfalme kafa. Daudi akapata nafasi. Lakini Biblia inasema kukawepo na njaa miaka 3 mfululizo. Njaa ipo kwenye nafasi. Daudi anamwendea Mungu, kwa nini kuna njaa? Mungu anamwambia ni kwa sababu ya nafasi. Sauli aliwaua Wagibeoni na wewe umekaa kwenye kiti, kiti kimesababisha uchumi wako umekufa. Bwana asifiwe. Kwa sio kila nafasi ina faida mpaka utakapoamua wewe hiyo nafasi ikuletee faida. Omba uchumi uambatane na nafasi. Pointi ya mwisho, nafasi, mkakati wa 4, shinda kushindwa kwa kutolea kibali cha kimungu sadaka. Kwa kibali cha kimungu ulichokipata kitolee sadaka ili kiendelee kuambatana na wewe mwaka kwa mwaka. Narudia, shinda kushindwa kwa kukitolea kibali cha kimungu sadaka. Si umepata kibali, kitolee sadaka ili kiendelee kuambatana na wewe mwaka kwa mwaka. Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 18 hadi wa 21. Hapo tunasoma shinda kushindwa. Samueli wa pili sura ya 2 mstari wa 18 hadi wa 21. Lakini Samueli alikuwa akitumika mbele za Bwana, naye alikuwa kijana mwenye kuvaa naivela ya kitani. Tena mamaye humfanyia kanzu ndogo na kumletea mwaka kwa mwaka, hapo alipokwea pamoja na mumewe ili kutoa dhabihu kila mwaka. Naye Heli akambariki Elikana na mkewe, akasema, Bwana akupe uzao kwa mwanamke huyu badala ya azimio aliloliazimia Bwana. Kisha wakaenda nyumbani, naye Bwana akamwangalia Ana, naye akachukua mimba, akazaa watoto wa kiume watatu na wa kike wawili. Naye huyo mtoto Samueli alikuwa mbele za Bwana. Kila mmoja wetu aseme amina. Hapa tuliposoma, Wengi mnafahamu habari za mwanamke Ana. Alipopata kibali akazaliwa mtoto anaitwa Samueli. Samueli maana yake ni kibali aliyeombwa kwa Bwana. Huyu mama alikuwa anadharauliwa. Huyu mama alikuwa heshimiki kwa sababu alikuwa zai. Kasome vizuri Biblia. Akaenda mbele za Bwana kuomba, akapata kibali. Kibali kikamleta Samueli. Samueli akazaliwa. Samueli ni kibali. Kwa Samueli akakuwa, anampeleka mbele za Bwana. Samueli anamtolea sadaka. Samueli akakaa madhabahuni pa Bwana. Kasome habari za Samueli, anakubalika. Lakini hoja yangu ya kwanza, huyu mama Ana kila mwaka alikuwa anakwenda kukitolea kibali chake sadaka mbele za Bwana. Kwa hali ya kawaida angesema nimeshapata Samueli, sihitaji kwenda. Nimeshaombewa, sihitaji kwenda. Nimeshaolewa, sihitaji kwenda. Nimeshazaa, sihitaji kwenda. Nimeshapanda cheo, sihitaji kwenda. Hana hakufanya hivyo. Hana kila mwaka alikwenda hekaluni akiwa amebeba dhabihu yake, akiwa amebeba sadaka yake. Matokeo yake unayaona. Ndipo siku moja katika miaka aliyoiendea akapata kibali tena, Mungu akamwangalia. Kibali kitasababisha Mungu akuangalie. Kibali kikitolea sadaka, Mungu atakuangalia, kwa sababu sadaka zako zilipo ndipo Mungu anapopaangalia. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Umepata kibali mwaka huu, usibweteke nacho, kitolee sadaka. Umepata kibali ukaajiriwa mwaka wa kwanza, kamata kwa sadaka. Mwaka wa pili kamata kwa sadaka. Mwaka wa tatu kamata kwa sadaka, ili uone kukua kwako. Kwa huyu mama alipewa mtoto mmoja, alipoachilia sadaka mtoto wa pili, akaachilia sadaka mtoto wa tatu, akaachilia sadaka akapata mtoto wa nne, akaachilia sadaka akapata mtoto wa tano. Kwa hiyo Ana alizaa watoto sita. Hakuwazaa mara moja, aliwazaa miaka kwa miaka. Kadri alivyokuwa anakwenda Mungu anamwangalia. Kadri alivyokuwa anakwenda Mungu anamwangalia. Kadri alivyokuwa anakwenda Mungu anamwangalia. Kadri alivyokuwa anaweka sadaka Mungu anamwangalia. Na we Mungu leo, Zaburi 23:4, aziangalie sadaka zako. Bwana hazikumbuke sadaka zako. Bwana hazitakabali dhabihu zako. Bwana hakujalie haja ya moyo wako. Kilichomfanya huyu mama Ana toka kwenye utasa hadi watoto sita ni mwaka kwa mwaka anafungua kibali. Kibali cha kwanza ni kwa ajili ya Samueli. Kibali cha pili akazaliwa mwingine, watatu, wanne, watano, wa sita. Ni miaka mingapi ilipita hapo? Sasa angalia makosa tunayofanya sisi. Kisha funguliwa kibali tukaingiza kichwa tu. Unasema oh hallelujah, Mungu yuko pamoja nami. Kumbe kila mwaka ni mwaka wa vita, na lazima uombe kibali ukubalike. Wengi tumepotelea njiani. Walianza safari wana wa Israeli wakafia jangwani. Kilichowaua hawakutoa sadaka. Aliyekwenda kutoa sadaka ni Yethro. Akatoa sadaka kwa waliozaliwa jangwani, ndio waliofika Kanaani. Kwa sadaka yako unayoitoa kwa ajili ya kibali itakufungulia mlango mwingine mwaka kwa mwaka. Utauona utukufu juu ya utukufu, baraka juu ya baraka, na kila mwaka utasema watu wataniita niliyebarikiwa. Amani ya Bwana iwe pamoja nao. Nitakwenda kuomba kwa dakika chache. Tunakwenda kuomba kibali. Kibali kitakusaidia unavyotaka kikusaidie. Omba Mungu leo akupe kibali. Sema, Bwana Yesu, leo naomba kibali. Nikubarike leo. Kiroho nikubarike. Kinafasi nikubarike. Leo ninakataa. Leo ninakataa. Leo ninakataa. Leo ninakataa. Leo ninakataa. Leo ninakataa kila mazuio yaliyowekwa mbele yangu ili nisikubarike. Leo nayaondoa kwa Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninakataa mazuio. Anza kuomba sasa, kataa hayo mazuio. Walikipiga kibali chako, leo nakamata kibali hicho, kibali chako walichokiiba, hicho kibali chako walichokiua, leo nakiinua. Ita kibali chako, anza kuomba leo. Walikufunika, walikuwekea giza, giza liondoke. Walikuwekea mapepo, mapepo yaondoke. Walikuwekea majini, walizima kibali chako, kibali chako, kibali chako, kibali chako leo nakiachilia. Anza kuomba kanisa, omba mbele za Bwana. Kibali chako kilichopigwa, kibali chako kilichofichwa, kibali chako walichokiiba, piga kelele. We Subiani, we Makata, we Anzura, we Jabari, we Kibwengo, nakamata lango la bahari, lango la bahari, lango la bahari, liakamairamo, liakamairamo. Omba, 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 omba. Ita kibali chako, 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 ita kibali chako. Bwana akupe kibali. Walikufunika kwa waganga wa kienyeji, leo naondoa roho ya kiganga, roho ya kiganga inaondoka kwako. Walifunika usionekane, waliiba mikono yako, waliiba sura yako, waliiba miguu yako, leo tunapiga. Inua mikono, kibali chako, kibali chako kinarudi sasa. Naondoa uchawi juu ya jina lako, naondoa uganga juu ya jina lako. Waliokushikilia wakuachilie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hicho kibali kilichopotea kinarejea. Omba kwa Yesu, omba kwa Yesu, omba kwa Yesu. Hicho kibali walichokiua kinarejea sasa kwa jina la Yesu. Naita kibali chako kinarejea leo. Pokea kibali kwa damu ya Yesu, pokea kibali kwa damu ya Yesu, pokea kibali. Kibali chako kinarejea kwa damu ya Yesu. Kibali chako kilichokufa kinarejea. Pepo achilia, kuzimu achilia, walikufunika naondoa hicho kifuniko cha miungu kikuachilie leo kwa jina la Yesu. Hicho kifuniko kinaondoka, hicho kifuniko cha majini, hicho kifuniko cha uchawi, toka, achilia kibali. Walisema huyo asiolewe, leo napiga lango lao, lango la bahari linaondoka kwa jina la Yesu. Inua mikono yako, mwambie Bwana Yesu, kibali mwezi wa pili, kibali mwezi wa tatu, kibali mwezi wa nne, kibali mwezi wa tano, nipate kibali ninaposimama mbele zako, nipate kibali. Inua mikono yako, omba kibali, inua sadaka, omba kibali. Yakasairabo, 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 oramakosaka, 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 yakashakarama, yakasakarama, yakasakarama, oramakosakarama.
Neno la Mungu halitapingwa na wewe. Neno la Mungu halitapita bure. Neno la Mungu halitapingwa na wewe. Neno la Mungu halitapita bure.
Ulikuwa ukimsikiliza mtumishi wa Mungu Askofu Florian Josephat Katunzi wa kanisa la Christos Assemblies of God lililoko jijini Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, Mtoni Kijichi. Aidha, waweza kushiriki nasi katika ibada siku ya Jumamosi. Ibada inaanza saa 2 asubuhi hadi saa 7 mchana, na Jumapili ibada ya kwanza inaanza saa 12 asubuhi hadi saa 2, na ibada ya pili inaanza saa 2 asubuhi hadi saa 7 mchana. Vile vile waweza kufuatilia ibada zetu kwa kupitia akaunti yetu ya Maranatha Online TV na katunzi.co.tz. Aidha, waweza kushiriki katika kuipeleka Injili ya Yesu Kristo kwa kupitia sadaka. Waweza kushiriki nasi kwa sadaka kwa nambari za simu zifuatazo: 0754 36 78 26 na 0718 26 71 71. Kwa moyo mkunjufu sana nikualike katika ibada kila siku ya Jumamosi Na Jumapili. Nikutakia usikivu mwema wa vipindi vinavyoendelea. Ukae na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo, Alfa na Omega. Amen.